Tumeshuhudia hivi karibuni serikali inaendelea na jitihada za kuhamasisha watu kutumia nishati mbadala na kutumia nishati safi, lakini pia tumeshuhudia mikutano mikubwa ya kimataifa na rais akihudhuria pamoja na makamu wa rais pamoja na wadau tofauti wakiwa wanajaribu pia kuendana na mazingira ya tabia nchi, kutamani kutumia nishati nzuri na safi. Lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia nini kuhusiana na nishati ya uzalishaji wa umeme, gesi asilia pamoja na matumizi ya nishati safi ambayo kimsingi sasa ndio imepewa eko kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha Watanzania sasa tunabadilika katika matumizi ya nishati za zamani ambazo zilikuwa zinatuhangaisha katika kuchochea maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania?
Kwanza labda nianze kwenye umeme kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna mapinduzi ya viwanda kama nilivyosema, hii ilani inalenga kwenye mapinduzi ya viwanda zaidi. Kwa hiyo hakuna viwanda bila kuwa na umeme pia. Kwa kama tunavyoona, kuna kwenye ilani iliyopita ilielekeza kwamba kuwe na uzalishaji umeme uongezeke, na tunaona umepanda kutoka megawati 1100 na kitu mpaka sasa hivi ni kama 3000 baada ya bwawa la Nyerere kuingiza megawati zaidi ya 2000 kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo katika ilani hii inaelekeza kwamba kwanza kuwe na utafiti zaidi wa vyanzo vya umeme ukiacha tu chanzo cha umeme wa kutumia maji au gesi. Maana tuna thermal energy, umeme unaotokana na joto la ardhini, lakini pia umeme wa upepo ambao kule maeneo ya Singida wameshaanza kufanyiwa utafiti pia. Kwa hiyo inaelekeza tuwe na vyanzo mbalimbali vya umeme. Na sasa hivi kama nilivyosema tuna megawati 3000. Lengo la miaka 5 ijayo ni tuzalishe megawati 8000. Tujitosheleze, lakini tuwe na uwezo pia wa kuuza maeneo mengine na kuhakikisha kwamba kila kiwanda kinachohitaji umeme kinafanikiwa kuwa na umeme. Kwa upande wa wananchi sasa, unaweza ukaona kwamba usambazaji wa umeme kwa mfano vijiji vyote vya Tanzania mwaka 2021 ni vijiji 8000 vilikuwa vina umeme. Leo 2024 vijiji vyote 12,000 vimeweza kuenezewa umeme. Kwa hiyo vijiji vyote vinavyo. Kwa hiyo ilani inaelekeza sasa tushuke twende kwenye vitongoji. Tanzania vitongoji jumla 64 na kama nusu yake kama 34,000 vimeshawekwa umeme. Kwa hiyo ilani inataka miaka 5 ijayo vitongoji vilivyobakia 34,000 vingine umeme huo umefika kwenye maeneo husika. Kwa hiyo unaona kwenye eneo la nishati ya umeme imekaa namna hiyo. Lakini upande wa gesi tuna miradi mikubwa ya gesi asilia. Mmoja uko Lindi, mradi wa liquefied natural gas ambao unaendelea, ni mradi mkubwa sana wa zaidi ya trilioni 80, wengine wanakadiria trilioni pengine 102. Ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo kwanza ni kuendelea kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapatikana ili ule mradi uweze kukamilika, ambao utaingiza umeme mkubwa sana pia katika gridi ya taifa pia. Lakini yako matumizi pia ya gesi kama ulivyosema, gesi nyingine ambayo inatumika kwenye magari pamoja na kupikia, tunaita CNG. Na kama unavyojua Tanzania tumekuwa machampion katika nishati safi na mikutano mikubwa pia imefanyika hapa na nchi yetu imetambuliwa pia katika ile eneo. Kwa hiyo ilani inataka kwamba itakapofika mwaka 2025 asilimia 20 ya magari iwe inatumia gesi. Kwa maana kwamba kuondoa sasa, kwanza inapunguza gharama ya uendeshaji, lakini pili itaondoa uchafuzi wa mazingira. Lakini pia asilimia 80 ya matumizi yetu ya jikoni na kupikia yawe yanatumia gesi asilia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilani ambavyo inaelekeza, na hii yote inalenga katika kuhakikisha kwamba tunapunguza hayo matumizi ya